Nikutokea hapa Kimara Korogwe, nimekuja kumtembelea mwanachama wa klabu ya Young Africans. Huyu ni Godi maarufu kama God Yanga. Kuna mambo mengi ambayo yanaendelea ndani ya klabu ya Yanga, nataka tupige naye story mbili tatu, tupatie maoni yake kuhusiana na kesi ya kina mzee Kagoma kuishtaki ile kamati ya wadhamini ya Young Africans na hukumu ikatoka, tukaona uongozi umeamriwa wote kuondoka madarakani, lakini pia tumeshuhudia kunako siku ya hapo jana Young Africans wakielekea South Africa na kesho wanakwenda kucheza mchezo wao dhidi ya FC Augsburg na mengine mengi. Karibu sana, jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Almasi. Godi, mambo?
Safi, niambie.
Salama kabisa. Leo nimekuja mtaani kwako, najisikia amani kabisa.
Karibuni Kimara Korogwe, mtaani kwangu, mahali ambako panaendelea na harakati za ujenzi wa nchi. Mama Samia, Mama Kizimkazi anafanya marekebisho na maboresho ya barabara ya Morogoro Road. Kwa hiyo mmekuja na mnakuta kazi inaendelea, na sisi vijana wake tupo tunaangalia kazi iwe imeendelea kwa wakati, ili mradi tuenjoy mema ya nchi hii. Mmekuja na jambo gani?
Kwa kweli Godi, yako mengi, lakini kabla tujaenda South, tuanzie kwanza hapa nyumbani kinachoendelea, kile ambacho tulikisikia kutoka kwa walioshtaki kamati ile ya wadhamini ya Young Africans, mzee Magoma pamoja na Geoffrey Mwaipopo, pengine na kile ambacho walikizungumza Young Africans kupitia kwa mwanasheria. Kwako wewe hili umelipokeaje?
Kwanza niseme Bwana Magoma is my brother kwa sababu ni mtu ambaye katika wanachama wale wa zamani ambao walitutangulia naye yumo, lakini kwa sasa sio mwanachama hai kwa sababu hana kadi ya wanachama. Lakini moja katika yote nimetaka kumsikiliza kwa umakini hoja zake ili nielewe labda yeye ana agenda gani asili. Lakini katika kumsikiliza kwa umakini wangu mimi wote nimegundua yule ni mmoja kati ya wale watu ambao hawajapata elimu vizuri ya mabadiliko ya Young Africans, hayajamuingia, yani yale mawazo ambayo hata sisi hatukuwa nayo zamani, hata Engineer Hersi mwenyewe hakuwa nayo, tukaamua kutoka kwenda kujifunza La Liga. Yaani mpaka engineer anatoka ameenda kujifunza huo mfumo wa uendeshaji wa klabu hii ambayo utawanufaisha watu wote, itamnufaisha mwekezaji, itamnufaisha mshabiki, itamnufaisha mwanachama na itawanufaisha watu wote wa Young Africans. Hatukuwa na maono hayo, tukatoka wote kwenda kwa pamoja La Liga kwenda kuangalia namna gani tunaweza kupata mfumo mzuri wa mabadiliko na uendeshaji wa klabu yetu mpaka kuupata huu mfumo ambao sasa sisi tunauendea taratibu taratibu kwenda kukamilisha mchakato wake. Kwa hiyo nilichokiona kwangu mimi binafsi kwa Magoma, Juma Magoma, ni kwamba yeye ile elimu haikumuingia sawa sawa kichwani kwake, kwa sababu moja kati ya hoja zake ambazo kwangu nimeziona hazina mashiko, nimemsikiliza ana hoja kama tano. Hoja yake ya kwanza anasema wanachama wanatengwa kwenye hii katiba mpya. Katiba mpya inasema wanachama watakaoenda kwenye mkutano mkuu wataenda katika kila tawi wanachama watano, ambapo ataenda mwenyekiti, ataenda katibu, ataenda mtunza fedha na wajumbe wawili ambao watakutoka kwenye tawi, watateuliwa kwenye tawi waende kwenye mkutano mkuu. Katiba mpya inasema hivyo. Katiba ya zamani inasema kila mwanachama ataenda kwenye mkutano mkuu. Sasa kwa nini Yanga wameboresha wakaweka hivi? Kwa nini zamani ilikuwa vile? Hapa sasa panahitaji elimu. Hapa panahitaji elimu ambayo lazima ukubali kusikiliza ili upokee, uelewe, useme sasa kweli hii elimu ni sawa ama sio sawa. Sasa hii elimu si tumeitoa La Liga ya watu watano ambao tumeilipia fedha. Hoja yake ya pili sasa hapa akitaka elimu inabidi nianze kuelewesha hii hoja yake ya kwanza. Nianze?
Twende kwanza kwenye hoja ya pili.
Hoja yake ya pili anasema nimeona hoja yake ya pili anasema yule rais wa Young Africans, Young Africans zamani ilikuwa na mwenyekiti. Kwa nini kuna rais hakuna mwenyekiti? Lakini kwa nini huyu rais aliyopo ni mfanyakazi wa Ghalib Said Mohamed ambaye ni mfadhili wetu, ambaye yeye anaamini kama ni mwekezaji kwa sasa hivi? Kwa nini kusiwepo na mwenyekiti ambaye atakuwa ni upande wa wanachama, halafu kukawepo na rais ambaye atajumlisha upande wa wawekezaji na upande wa wanachama?
Hapa napo palikuwa panahitaji elimu.
Katiba pia hapo.
Hapo panahitaji elimu. Yaani lazima aeleweshe kwa nini mabadiliko ya katiba yamemhitaji rais, hayakumuhitaji mwenyekiti, na kwa nini rais amekuwa Engineer Hersi yeye anasema upande wa mwekezaji, wakati bado sisi hatujaingia kwenye mabadiliko na hatujaamua kwamba mwekezaji atakuwa ghalibu, na wawekezaji tulikuwa tunataka watatu. Lakini hoja yake ya tatu anasema mwanachama afaidiki. Mwanachama afaidiki, anahitaji mwanachama anunue hisa ya asilimia 49. Hoja zake, hiyo ni hoja yake ya tatu. Anasema wanachama wanunue hisa wakati tayari kuna hisa asilimia 51 za wanachama, halafu kuna 49 za wawekezaji, sio mwekezaji, wawekezaji ambao ni watatu watachukua asilimia 12.25. Anasema pale mwanachama anatakiwa anunue hisa. Je, katiba imemzuia mwanachama kuto kununua hisa 49 zile ambazo zitagawanywa kwa watu watatu? Kwa sababu hata yeye Bwana Juma Magoma akiamua kuwa mwanachama wa Young Africans anao uwezo wa kununua hizo hisa 49 hizo, anaweza kanunua 12.25 kama uwezo anao kulingana na valuation ambayo sisi tutaifanya kwenye klabu yetu. Kwa hapo pia panahitaji nini? Elimu. Sijui unanielewa. Hoja yake ya nne, katika hoja zake nimemsikia akisema kwamba Hersi analeta watu wa Simba kwenye upande wetu wa Young Africans. Nimeona anamzungumzia Haji Sunday Manara, nimeona amemzungumzia Ali Shabani Kamwe. Kihistoria mimi Ali namfahamu vizuri sana. Ali Kamwe ni mwana Yanga kindakindaki kweli kweli, sio waleo wa kuchovya, yani wa kumtia hivi. Ali ni wa Yanga wa damuni kama unavyomuona God, kama unavyomuona hata yeye Bwana Magoma, japo yeye ndugu yangu amekuwa ni wa tofauti kidogo kwa sababu ya kutokuwa mwelewa, lakini Ali Kamwe ni niseme ni moja kati ya watu wa Yanga kindakindaki. Ali ni Yanga kindakindaki, yani kuzaliwa na baba wa Simba au baba wa mama wa Simba hakukufanyi wewe kutokuwa mwana Yanga. Yaani uyanga wako unatokana na uwanachama wako. Hata yeye unaweza kukuta kwenye familia, yani timu zetu hizi zimechanganyika. Yaani kwenye familia baba anaweza akawa Simba, mama akawa Yanga, mtoto akawa Simba, mtoto mwingine akawa Yanga. Yaani ndo maisha ya Watanzania. Kwa hiyo humo unampata Yanga wa asili na utampata Simba wa asili. Kwa hiyo ni mchakato tu. Mimi nimeshuhudia watu wanazaliwa mapacha, lakini mmoja Simba na mwingine Yanga. Ize tu, yani inategemea sasa yeye kwenye kutumikia. Na Ali mimi nakwambia ukimweka kwenye mic aizungumzie Yanga, yani kuna muda anashindwa kujizuia, ni watu wanamzuia na vingine vinakatwa, lakini Ali anaongea vingi kwenye uchungu wa Yanga Afrika. Nikimzungumzia Haji Sunday Manara ndio hivyo hivyo, alienda kama mwajiliwa upande wa pili, lakini uyanga wake wala hauna mashaka, kwa sababu ni mtu ambaye ameipambania Yanga. Alikosa fursa ya kuitumikia Yanga, lakini akaenda kupata nafasi sehemu nyingine.
God, hapo kwa Manara, hata mzee Manara alishawahi kuzungumza kwamba mwanangu Manara hajawahi kuwa Yanga, yule ni Simba.
Hilo kalisema yeye baba mtu, lakini kwa Haji sisi tunamuona kwa sasa hivi anavyoitumikia Young Africans, unamuona kabisa anaitumikia Yanga kwa roho moja, sio yule ambaye labda unaweza kusema anaweza kaja kuleta shida katikati. Haji amepambana na Young Africans mwanzo mwisho. Kwa hiyo mimi kwangu namuona, mimi binafsi namuona kama ni mpambanaji wa Young Africans, lakini haikuwa hoja ya kumsema Haji na Ali Kamwe kama ni watu wa Simba wa upande wa pili. Niliona ni katika mabishano yake, lakini hoja yake ya mwisho ambayo na niliona haina mashiko ni hoja ya usajili wa wachezaji kama Clatous Chota Chama. Anasema ukuwa usajili wa kimatakwa kwenye benchi la ufundi sio sawa, kwa sababu mwalimu yupo tunaye na amekabidhiwa majukumu yote. Ni ilihitaji pia elimu ya benchi la ufundi kumuona Chama atatumika kiasi gani. Hayo ni mahitaji ambayo tutayaona msimu utakapoanza. Unaweza ukasema mchezaji fulani hakuhitajika, mchezaji fulani ndo alihitajika, baadaye akakujibu wrong kiwanjani. Manake wachezaji hawa viwango ndo vinazungumza kwenye pitch. Sasa Chama anaweza akaanza msimu akatupeleka fainali ya Champions League ya Afrika, anaweza akafunga magoli muhimu kwenye mashindano makubwa, akatupeleka kimaamuzi. Utakuja kujibu nini? Kwa sababu swala la wachezaji liache lijibu kwenye pitch. Ndio maana always mimi nasema Simba unavyosema wamesajili vibaya, wamesajili vizuri, tusubiri ligi ianze. Yanga wamesajili vibaya, wamesajili vizuri, tusubiri ligi ianze. Last season tulikuwa tunasema Azam amesajili vizuri na watu wameona majibu yametokea kiwanjani, wamewashusha Simba. Lakini Simba walisema wamesajili vizuri, wakina Ngoma wakina nani, mwisho wa siku wameangukia nafasi ya tatu, wamekosa kila kitu. Kwa hiyo hoja yake ya tano ilikuwa ina mashiko, lakini hizi hoja tatu za mwanzoni zinahitaji elimu, akaye apewe darasa, na sio yeye bwana Magoma, Juma Magoma peke yake. Hili ni kueleze wazi, hili liko tatizo kwa wanayanga wengi sana. Yaani wanayanga sasa hivi ukijumlisha Tanzania nzima wanaoishabikia Yanga si chini ya milioni 30, milioni 35. Sio chini ya hapo, sio chini. Yaani hiyo ni uhalisia kabisa. Je, wale ndio wanaosoma kuwa wanachama halali wa Yanga? Hapana. Kwa nini? Hawajafikiwa kupewa elimu nzuri wakakubali kuwa wanachama na kuihudumia timu yao. Mimi nimewahi kumsikia mzee wangu mzee Kaduguda ambaye ni mwanachama kiongozi wa zamani wa Simba, mwenyekiti wa zamani wa Simba, akisema tatizo la hivi vilabu viwili ni wanachama wenyewe, wala sio viongozi wala sio nani. Yaani wanachama sio chokochoko. Yaani nielewe vizuri, wanachama hawajaipata elimu nzuri ya namna gani wanaweza kuzitumikia timu zao.
Elimu.
Yaani yeye Yanga anataka Yanga ifanye vizuri, anataka Yanga iwe inashinda mataji, iwe inashinda dhidi ya Simba. Yanga huyo anataka timu ikae hoteli nzuri, ile chakula kizuri. Ukimwambia haya changia buku, yaani ukishasema hiyo changia buku, anarudisha mikono nyuma, anaamsha. Changia 2000, anaweka mikono nyuma, anaamsha. Huyo elimu hajaipata. Akiipata elimu nzuri, waliopata elimu nzuri ambao wameelewa mfumo wa mabadiliko, wako tayari kuungana na wenzao kulisongesha gurudumu mbele. Na sio haba, Young Africans tumeanzisha huu mfumo wa kadi za wanachama mpya, achana zile za zamani ambazo zilikuwepo watu walikuwa wanachangia. Zile za zamani zina utofauti kidogo na hizi za sasa hivi. Sasa hivi unaweza ukaichangia klabu yako kupitia benki na kupitia kadi za kawaida. Sababu nimemwona anazungumza mzee huyo, mzee Juma Magoma, anasema hizi ni kadi za benki. Hii sio kadi ya benki. Wewe nikikuuliza benki unaitambua hii ni benki gani?
Hamna.
Nikagulie hiyo ni kadi ya benki gani?
Hii ni kadi ya wanachama.
Hii na hii,
Hii ni kadi ya benki.
umeona kuna utofauti kati ya kadi hii na hii. Hii ni ya wanachama ambayo hata Manji aliileta na yeye alikuwa nayo. Hii ni ya wanachama, hata Mchunga alikuwa nayo, hii alikuwa nayo kwenye uongozi wake alileta. Hizi zipo, hata zile za zamani zilikuwa za vitabu, sasa hivi imebadilishwa, imekuwa ya aina hii. Lakini kwa nini wameboresha kuleta za benki? Kwa sababu wako watu ambao wanahitaji kuzitumia hizi kadi kwenye huduma zingine wakatamba. Kwa mfano mimi hii ni kadi yangu nasema ya Yanga, lakini ni ya benki ya NBC, nayo ya CRDB na nayo ya NMB. Sio, umenielewa? Yaani zile ziko kwa ajili ya kupata huduma za kijamii. Sasa hii nayo inahitaji elimu shehe. Haiendi hivi hivi Kishamba Media.
God, ukisoma ile hukumu ya yenye peji takriban 12 utagundua kuna vitu vingi ambavyo vimeainishwa pale. Wamezungumzia katiba, ni katiba gani ambayo imewaweka kina Hersi madarakani na vitu vingine.
Nice kabisa.
Hamuoni kama mzee Magoma na Mwipopo wana hoja na mnatakiwa mkae chini mwasikilize?
Sasa hoja ya kwenye katiba, mimi nakuja hoja yake ya kwenye katiba. Hoja yake ya kwenye katiba anasema katiba ile haikurudishwa kwa wanachama kufanya mapitio ili kujiridhisha wanachama kwamba ile katiba ipite ama isipite. Ni kwamba yeye baada ya ule mkutano aliamua kujiweka pembeni, hakujua nini kinaendelea. Katiba ile ilirudi kwa wanachama wote, sisi tulipitia. Baada ya kuipitia na ndio tukaja kuipitisha, tuliletewa hadi kwenye matawi. Hakuna tawi la Yanga nchi hii ile katiba haikufika kwa ajili ya mapitio, alafu ikarudi kwenda kuja kupitishwa mpaka iende Rita.
Lakini unaambiwa mahakamani, moja ya kitu ambacho kimezungumzwa ni kwamba Rita wamesema katiba hiyo ambayo imetumika haija si amesimama na ule na jina lake nimemsahau, ule mzee ambaye tayari amemkana, anasema kwamba hiyo katiba haijasajiliwa Rita.
Sasa mahakamani kasimama na nani? Umeona mwenyewe amemkana kwamba hakuwa naye wala huyo mtu ambaye anasema.
Kusimama upande wa klabu na saini zote.
Yani kilichotokea sasa pale ambacho mimi nimekielewa klabuni walichokizungumza ni kwamba yule bwana katafuta watu wake, kawavesha vyeo vya Yanga, kauvesha uasilia wa Yanga, Akaenda akafanya forgery mpaka ya saini za watu. Sasa hizo ni ishu za kimahakama ambazo mimi naamini uongozi wa Young Africans wameomba marejeo, mapitio, warudi mahakamani. Na jana kwa kikubwa na utuo nimemsikia mama yangu, bibi yangu, Mama Fatuma Karume kwamba amechukizwa kuchafuliwa jina lake, ukizingatia yule ni mke wa rais wa awamu ya kwanza ya Zanzibar, ukizingatia yule ni mama mzazi wa rais wa Zanzibar pia aliyepita, aliyemaliza umura wake. Kwa hiyo mimi kwangu mimi binafsi naamini Mama Karume atasimama kwenye haki yake kwa sababu yeye ndiye aliyechafuliwa, na wengineo ambao wamechafuliwa wataenda kulishughulikia swala lao kisheria. Hilo mimi naliacha kisheria, lakini naamini kwenye swala la katiba, kwa sababu nilikuwepo, nimeshuhudia kwa macho yangu. Ningekuwa labda nilikuwa Kimbiji wapi wapi, sawa, nilikuwepo mchakato unaanza na yeye namuona Bwana Magoma hakunyosha mkono, na wengi wape, hiyo ipo hata shuleni, wengi wape, bungeni wengi wape.
Hakunyoosha mkono.
Jamani wabunge, mmekubali kwa sheria hii ipite? Watu wanajibu ndio. Wanaokataa wanakuwaga hakuna, si wanakuwepo, lakini sheria inapita ipiti?
Wapo. Wengi wengi wapo.
Inapita. Swala la mkutano mkuu, ukitaka wanachama wote waende, sisi wote tungeingia bungeni shekhe. Kwa sababu haya unasema mwakilishi wa jimbo la Kinondoni, yani unatupelekea mwakilishi ni mbunge mmoja, lakini anatuwakilisha, anatusemea wote. Mbunge sijui wa jimbo la Ubungo anatoka mmoja anaenda bungeni anaenda kutuwakilisha. Haya, hata sherehe za uhuru ndugu zangu, si tunawaalika Kenya, njoeni kwenye sherehe zetu za uhuru. Wanakuja Wakenya wote au wanakuja kiongozi mmoja wa Kenya?
Mwakilishi.
Sasa kwa ajili gani? Dunia ndivyo ilivyo huko, saizi imefika huko, na hiyo tunaenda, kuna kipindi tafika hatuwezi kwenda tao watano. Kama wanachama tutapatikana matawi zaidi ya milioni 1 nchi dunia nzima wa Yanga. Hatuwezi tena kufanya mkutano Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Dunia inakuelekea, tutafanya vikao online. Tutaitana, weka laptopu, tawi likae hapo, mwenyekiti awe hapo.
Zoom meeting.
Kwani haujawahi kuona dunia inafanya mikutano kwenye online?
Tunashuhudia.
Injinia anakaa pale anafanya vikao vya kafu. Kwa sababu yule anaingia moja kwa moja kwenye mikutano ya kafu, rais wetu kama mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Si unanielewa? Anafanya vikao online. Watu wanapata elimu siku hizi ya shule online wanasoma. Sasa yeye kwa sababu bado yuko kwenye dunia ya kizamani, anaamini vikao lazima mkutane, mkae chini, mweke mabenchi, mweke majamvi, Zoom na liwepo pale, kikao kikisha mcheze bao. Magoma. Magoma, kaa kwanza upate elimu. Hebu ngoja nimpe darasa kidogo bwana Magoma. Na akielewa si haba, anaruhusiwa kurejea, lakini sema ndio hivyo, mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam wa wanachama wana matawi amesema ule bwana kurudi tena hapa Dar es Salaam hapana. Wanawashauri na wengine wa mikoa mingine.